Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto mbili ambazo ndoto moja ambayo inaweza ikawa na maana mbili, ndoto moja ambayo inaweza ikawa na maana mbili. Ndoto yenyewe ni pale ambapo ukaota ndoto unafunga ndoa kanisani. Ukaota ndoto unafunga ndoa kanisani. Sasa kunaweza kukawa na maana mbili au zaidi ya tatu, kwa sababu kufunga ndoa kunaweza kuwa kunaashiria roho ya mauti. Kufunga ndoa kunaweza kukaashiria baraka ya kuolewa au ya kuoa, lakini pia kufunga ndoa kunaweza kukaashiria maana nyingine ya Yesu Kristo. Sasa ukiona hujaokoka na aidha pengine hauna maono ya kuoa au bado wakati hujafika kuolewa, lakini ukashangaa ukaota ndoto unafunga ndoa kanisani na ndani yako sio muda kuoa au pengine umeshaoa, lakini unashangaa unafunga ndoa kanisani. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, wewe mtu ambaye hujaokoka unashangaa unafunga ndoa kanisani, ni alama ya kwamba Mungu anakuonyesha anakuhitaji ndani ya kanisa ufanye kazi yake. Maanake Mungu anakuhitaji ufanye kazi yake. Ukiota ndoto unafunga ndoa kanisani na haujaokoka, maanake Roho Mtakatifu anakuhitaji, anahitaji utumike, anahitaji ufanye kazi ya Mungu katika kanisa. Ndio maana ukaota ndoto unafunga ndoa kanisani. Sasa kwa sababu maandiko Paulo anasema nimewaposea mume mmoja ambaye ni Kristo. Sasa mume ni Kristo, manake mwanamke ambaye yuko hapo manake ni kanisa. Sasa ukiota ndoto unafunga ndoa kanisani, manake Kristo anakuhitaji uifanye kazi yake. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, manake Mungu anahitaji utumike, Mungu anahitaji ukae kanisani ili amwage vipawa na huduma na karama nyingi ndani yako, ili ukasaidie watu waliofungwa na nguvu za giza na madhabahu za kishetani. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom. Maranatha. Asante.